Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Bi Mkubwa Harbuali, mama yake Feisal mzazi kabisa. Na nawaambia wazazi wenzangu wote kuwa hili swala si langu peke yangu, kwa sababu sisi kama ni wazazi, na kesho ni tarehe 2, tulivyosikia kama kesho ni tarehe ya kesi ya mwanangu kwa TFF. Kwa hivyo ninaomba TFF watende haki, mtoto apate haki yake, na wao TFF ni binadamu na ni wazazi. Kwa hivyo mzazi yoyote hatopenda mwanawe apate matatizo. Mtoto kachezea Yanga kwa kipindi kirefu na kachezea kwa nguvu zote, kwa jasho na damu, na watoto wamemuona. Kwa hivyo ninaomba TFF na kusisitizeni, nyinyi ni wazazi, mtende haki, haki itendeke. Naomba TFF haki itendeke. Mwenyezi Mungu kasema unachomfanyia mwenzio ujue kitakurejea. Na sote ni wazazi, TFF nyinyi ni wazazi. Mtizame hili na mtizame haki. Haki itendeke.
Labda kuna kauli nyingi zimezuka kwamba wewe Mama Feisal unataka mwanao arudi Yanga na ukubaliana na uongozi wa Yanga kwamba arudi pale akamalizie mkataba.
Si kweli.
Labda hili unalizungumziaje
Si kweli, sijasema, sijawahi kusema na sitosema, kwa sababu mimi ndo niloona shida anayopata mwanangu, na aliteseka sana Yanga mpaka akaamua uamuzi huo mzito. Baada ya kuamua uamuzi sasa hivi ndo kawa mbaya. Mpeni haki yake, na ishapelekwa kwenye shirikisho la mpira TFF. TFF ili swala walione na huyu mtoto apewe haki yake. TFF na kuombeni mtende haki, muogopeni Mungu. Mwenyezi Mungu ana adhabu kali. Chochote mtachofanya kilokuwa kiko nje kabisa na mtoto huyu, muhakika mtalipwa. Tena mtalipwa. Na hili jambo mpaka huyu mtoto kafika kufanya hivi, ujue hii ni rehema ya Mungu, kwa sababu kila mmoja hakujua kama atafanya hivi. Fei kateseka sana, Fei kapata shida, Fei anaishi katika mazingira magumu na anawasaidia ndugu zake ni yatima. Kwa hiyo kudai haki yake Fei imekuwa kosa. TFF na kuombeni tena na kuombeni sana, muogopeni Mungu. Nyinyi ni wazazi na nyinyi mna watoto. Kwa hiyo mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Naomba huyu mtoto haki itendeke, haki yake aipate katika hukumu mtayotoa. Jitahidini kumwogopa Mungu na simameni na Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Mkifanya vovote, hakika Mwenyezi Mungu adhabu yake kale na hatua zote na atalipa.
Labda ukipata nafasi ya kuongea na viongozi wa Yanga kupitia hili sakata, una lipi labda la kuambia kama wewe mzazi?
Mimi kama mzazi kupitia hili sakata langu, kama nitaona na viongozi wa Yanga, mimi nitawaambia muogope Mungu, kwa sababu mpaka Fei kafika uamuzi kuna sababu na kipengele ambacho kinachomlinda. Fei si mwenda azimu, kafanya jambo lilokuwa ni haki yake. Kwa hivyo nitawaambia huyu mtoto mpeni haki yake, ende mwenyewe akatafute maisha kwengine apate riski.
Msimamo wa familia kiujumla ukoje?
Familia yetu sisi kiujumla, nataka Fei aondoke Yanga, ende sehemu nyingine akatafute maisha, atizame mbele na hatima ya baadaye.
Ukipata nafasi labda ya kuongea na viongozi wa serikali kuu Zanzibar pamoja na serikali ya muungano wa Tanzania na viongozi wanaoshughulikia mpira, utawaomba lipi kupitia sakata hili?
Nitawaomba hili swala lishe haraka yule mtoto, kwa sababu mpira ni maisha yake, ende mwenyewe sehemu nyingine akatafute maisha yake. Na sio nitawaomba na ninawaomba hili sakata waliingilie mtoto amalize, kwa sababu kama ni mtoto kweli muda wote huo mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi, itizamwe haki iko wapi, haki itendeke, yule mtoto awe huru.
Kwa hiyo haya yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba Yanga ilikuwa wanamnyima mambo mengi Feisal, unaweza kuzungumza kwamba ni kweli.
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu ndio ni kweli. Ni kweli. Na ule mtoto kavumilia sana, kwa sababu toka anaficha ficha mpaka akaleka hadharani. Mie pia nilikuwa naficha kwa sababu milioni 4 ni pesa ndogo sana. Fei anashughulikia ndugu zake, Fei anasomesha ndugu yake yeye mwenyewe, kula yake, kila kitu milioni 4. Mimi mwenyewe nilikuwa naficha, lakini imefika pahali itabidi tuseme ukweli.
Una wito gani labda kwa wazazi ambao wana watoto wachezaji na wanacheza Tanzania bara au Zanzibar, lakini bado wanabanwa, lakini wanaogopa labda kutoka hadharani na kusema ukweli wa yale mambo ya watoto wao?
Kwa hivyo mimi nasema wasiogope, kwa sababu hii ni haki na haki hutendeka haki. Wasiogope, wamweke Mungu mbele, wamombe Mungu, wapiganie haki za watoto wao.
Ikitokea kutakuwa na timu ya aina yoyote ile ambayo ina maslahi makubwa zaidi ambayo Feisal sasa hivi anayapata kutoka Yanga, labda kama familia mna msimamo gani?
Sisi tuna msimamo kwanza, Fei atulie. Fei atulie, asifanye haraka ya kwenda popote, atulie kwa sababu matatizo haya si madogo. Huu unaingia tena mwezi wa 3 sijui wa pili. Kwa hivyo tunaomba sisi atulie kwanza, atulize akili yake.
Ushafahamu, akae na familia yake, tuendelee maisha endelee mbele na matatizo haya aliyopata, kwa sababu ya matatizo ni makubwa. Matatizo ya kunyimwa haki yako ni makubwa sana sana tena.
Labda katika sakata hili kuna uongozi wowote wa mpira wa miguu kutoka Zanzibar, Tanzania bara ambao wamekuja nyumbani, wamekaa chini mkazungumza?
Hakuna uongozi wote uliokuja, hakuna uongozi wowote, na hatujazungumza na kiongozi yote wala.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.